Kwa jina naitwa Sharifa Yusuf Nabalang'anya, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya jiji la Dodoma. Kwanza kabisa niwapongeze sana TRC kwa mradi huu ambao wametutambulishia leo. Ni mradi muhimu sana. Tunaweza kusema ulipaswa kuanza kabla ya utekelezaji wa mradi, kwa maana fidia sasa hivi kama ilivyoelezwa wananchi wameshapewa na madhara yake yameshaonekana, matumizi ya zile fedha yameenda kinyume na matarajio ya mradi, lakini matarajio hata ya serikali, kwa sababu kama mwananchi alikuwa anamiliki mali aidha nyumba au ardhi, lakini baadaye hiyo mali ikatwaliwa na mradi husika, akalipwa fedha ili akafanye kile ambacho kilikuwa kimefanyika mwanzo, lakini matokeo yake ile fedha ikapotea. Sasa badala ya kumwendeleza mwananchi, na maana yule mwananchi amerudi nyuma kiuchumi. Kwa hiyo tunaweza kusema hatujachelewa. Hapa tulipoanzia sasa tuanze serious kwa vitendo. Kikubwa amezungumzia kutoka na programu ya mafunzo. Ni jambo la msingi sana, hasa mafunzo ya ujasiriamali. Hawana fedha sasa hivi, lakini jitihada zikifanyika za kuhakikisha kwanza tunatambua mahitaji gani ya mafunzo jamii yetu inahitaji, wakajengewa uwezo, wakafundishwa, lakini pia sisi kama idara ya maendeleo ya jamii tunasimamia usajili wa vikundi, lakini pia tunatoa mikopo. Jiji linatoa mikopo ya wajasiriamali, vijana, wanawake. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia kwenye zile jamii ambazo tutaenda kuzijengea uwezo, kuhakikisha wanakuwa na vikundi ambavyo sasa vina sifa kukopeshwa, kwa sababu walishaumwa na nyoka, walishapata fedha wakazichezea. Lakini sasa hivi tukianza nao vizuri kuwaelimisha namna matumizi sahihi ya fedha, lakini pia tukajenga uwezo wa mafunzo ya ujasiriamali, na mafunzo hayo yalenge kwa mahitaji. Kama kuna watu wanataka mamalishe, basi wajengewe uwezo kwenye mamalishe. Kama kuna watu wanataka ufundi stadi, basi mafunzo yaelekezwe kwenye kila aina ya ujuzi ambao hivyo vikundi au waathirika wa huo mradi wataamua. Tuna imani kubwa sisi kama jiji tukisajili vikundi hivyo, tukatoa mikopo kwa vikundi hivyo, tuna imani sana kuwa vikundi hivyo vitakuwa na manufaa makubwa, na kile kilio cha kupoteza fedha zile za mwanzo kinaweza kawa kimepotea, kwa sababu Dodoma sasa hivi ni makao makuu ya nchi. Mradi wowote ambao ukianzishwa ukasimamiwa vizuri, tuna uhakika sana utainua kipato cha walengwa. Kwa hiyo tuwapongeze sana TRC, na sisi kama jiji la Dodoma tunaahidi ushirikiano wa kutosha wakati wote. Hivyo walivyokuja kutambulisha, lakini tutakapoanza sasa tuko tayari. Na idara ya maendeleo ya jamii, bahati nzuri tuna maafisa maendeleo ya jamii kwenye kata. Kwa hiyo nikikosekana mimi kama mkuu wa idara, watu wangu pia wako tayari kule. Tena bahati nzuri wako site ambako wanaishi moja kwa moja na hao walengwa, basi itakuwa ni rahisi sana kuhakikisha kile ambacho tunataka kukifanya kinafanikiwa. Mwisho naweza kusema pia kwa jamii, zaidi ya madhara haya ya kiuchumi ambayo wamepata, lakini changamoto zingine tunakuja kwenye masuala ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tunavyojua watu wengi wanaingia kwenye vishawishi kwa sababu ya kukosa kipato. Sasa jamii ilishapata pesa, wamezitumia tofauti na matarajio, lakini kwenye ile miradi bado kuna wale wanaofanya kazi wana kipato kikubwa. Kwa hiyo ni rahisi sana kushawishi watu wetu kuingia kwenye masuala ya udhalilishaji. Kwa hiyo kuna impact tofauti tofauti. Kuna ambao wanaingia kwenye masuala ya maambukizi mapya, lakini pia kuna mimba za utotoni zinatokea. Kwa hiyo mradi ni muhimu sana, ni muhimu sana kwenye jamii yetu, na sisi kama jiji tuko tayari kushirikiana na TRC wakati wowote ambao watatuhitaji. Nashukuru sana.
Tulikuwa na kikao leo katika halmashauri ya jiji kwa ajili ya kuwajengea uwezo watumishi wa halmashauri kuhusu mpango wa urejeshwaji wa maisha ya waathirika wa mradi wa reli ya kisasa. Katika mada zetu ambazo tulikuwa tumekuja nazo, tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kuja kuwaelezea watumishi wa serikali kuhusu mafunzo ya usimamizi wa kifedha, upataji wa ardhi, matayarisho ya ardhi, pamoja na ujasiriamali. Lakini katika programu yetu hii ambayo tunaifanya tunaenda along alignment, inamaanisha kuanzia Dar es Salaam mpaka Makutupora katika wilaya zote zinapopita mradi, na tunafanya mafunzo kwa wale waathirika tu wa mradi, na tuna taasisi ambazo tutazojihusisha nazo ni TASAF, SIDO na VETA na NGO zingine ambazo zitakuwa ziko along alignment. Kwa hiyo pia tunahusisha katika kunani hizi program, tutahusisha watendaji, wenye viti wa mtaa pamoja na madiwani pale itapohitajika. Watu wa maendeleo ya jamii wao ndio wenye jamii husika. Kwa hiyo ni lazima tuwashirikishe wao, kwa sababu wao tutakuwa nao katika ufanyaji kazi kwa vizuri zaidi, kwa sababu wao wataingia kwa jamii kuweza kuwapa elimu. Tutapowajengea uwezo wao afisa maendeleo ya jamii, wao ndio wanaokutana na jamii kila wakati katika kila wilaya, kwa sababu sisi tunaweza tukawa tupo, lakini wao wanaweza wakawepo kwa ajili ya kuongea na hii jamii kuhusiana na hizi program. Tumekuja na haya mafunzo baada ya kupata changamoto nyingi kutokana pia na tulivyolipa watu fidia, tukakuta matumizi yao ya fedha yamekuwa ni tofauti. Unakuta mtu anachukua hela mara nyingine anaenda kuiweka nani, labda mtoto wake kamuibia, au mwingine unaweza ukakuta akatoka amefika ameenda kuichomoa yote hela benki, amefika njiani akaibiwa hela. Mwingine anaweza akaamua kuoa hata wake wawili kwa kuona kwamba ana hela nyingi. Mwingine anaweza akachukua ile hela akaweza kwenda kununulia vitu vya ambavyo ni vya luxury ambavyo vitasababisha wasiweze kutoka kwenda kufanya yale majukumu ambayo walitakiwa kuyafanya, au kutaka kurudisha kile kitu ambacho walitaka kurudisha. Kwa hiyo tukiwapa mafunzo ya ujasiriamali, mafunzo ya matumizi bora ya fedha, inamaanisha wale watu watakuwa wanajua kabisa kwamba nitapopata hii hela itaweza kwenda niweze kufanya vitu ambavyo vitanisaidia mimi kimaendeleo hapo baadaye.
Kwa majina naitwa Crispin Kapinga, ni kaimu meneja mafunzo. Nimekuja hapa leo kuelezea nini tutakifanya kwenye mradi, kuwawezesha kwenye huu mradi wa kurejesha unafuu wa maisha kwa wale walioathirika na mradi wa reli. Sasa kwa nafasi yetu kama SIDO tutakuwa kwenye kipengele cha mafunzo ambacho tutatoa mafunzo kwa wale waathirika wa mradi, tukianza na kutambua kwanza uhitaji wa aina ya mafunzo wanaotaka, lakini pia tutafanya pia kwa kile ambacho tutakisema kwamba training need assessment. Baada ya hapo tutatengeneza aina ya mafunzo ambayo yatatolewa kwa wanufaika kwa mkoa wa Dodoma, lakini pia sio kwa mkoa tu wa Dodoma, maeneo yote yaliyopitiwa mradi. Kwa mfano Dar es Salaam, kwa mkoa wa Dar es Salaam itahusika SIDO Dar es Salaam, kwa mkoa wa Pwani itahusika SIDO Pwani, kwa mkoa wa Morogoro itahusika SIDO Morogoro, na kwa Dodoma itahusika SIDO Dodoma, ambayo itatoa mafunzo kulingana na baada ya kuwafanyia tathmini wale wanufaika wa mradi au waathirika wa mradi kwa namna moja ama namna nyingine, na aina ya mafunzo tutafanya. Lakini baada ya hayo mafunzo, ni jukumu letu sisi kuendelea kuwahudumia ili waweze kutimiza azma ya kubadilisha maisha yao. Mradi usipite tu kwa kuwa umepita, lakini maisha yao yamebadilika kutokana na mradi. Na wale watakao kizi sifa tutaweza kuwaunganisha na taasisi nyingine kama TBS ili waweze kuendelea na kuzalisha kwa viwango bora zaidi.
Kwa jina naitwa Stanislaus Charles Ntibara, ni mkuu wa chuo cha VETA Dodoma. Sisi VETA kwa ujumla, VETA nchi nzima, tupo kwenye makubaliano kwa maana ya MOU na wenzetu wa TRC ambao wapo kwenye ujenzi wa mradi mkubwa kabisa wa reli yetu ya kisasa SGR. Na katika shughuli za ujenzi, makubaliano yetu sisi na TRC ni katika kuwawezesha wananchi kurejesha maisha yao, na hasa wale ambao waliathiriwa na ilipopita reli yetu ya kisasa, lakini pia ni waweze kurejesha maisha yao kwa kupata ujuzi mbalimbali na kujenga uchumi wao, lakini pia waweze kufaidi reli hiyo ambayo inapita kwenye maeneo yao. Lakini tunafahamu kwamba wako ambao ardhi yao ilichukuliwa kwa makubaliano kwamba Na wakafidiwa, lakini sisi tutaweza ku intervene kwa kuwezesha kuwapa ujuzi mbalimbali, hasa wa ufundi ambao tunaotoa, lakini ujuzi huo ambao wanauhitaji tutaufahamu mara baada ya kushirikiana na halmashauri husika na kwa upande wa jiji. Maana yake ni kwamba jiji na sisi tutashirikiana katika kutambua lakini pia na wananchi wenyewe kubaini fursa zilizopo, na baada ya kubaini fursa zilizopo kubaini pia ujuzi ambao wanaohitaji, na baada ya hapo tutaweza kuendesha mafunzo ambayo yatawezeshia wananchi kuweza kujijengea uchumi.